Mzee Abeli, mimi najua BASATA ni Baraza la Sanaa Tanzania. Mmebeba kila taifa.
Sio Tanzania, taifa.
Baraza la Sanaa Taifa.
Taifa.
Sio Tanzania au taifa ni mpaka Zanzibar. Sio okay, Wazanzibari hatujaona kuna hizo tuzo. Nachokiomba, naomba mwende mkabadilishe.
Kwa mfano nini?
Sababu we have time.
Kwa tuboreshe kwenye
Unajua
Waboreshe, sio
nini?
unasema
Yes.
kuboresha.
Tuboreshe
kuboresha kwenye nini?
Yes.
kwenye nini
Kwa
Kwenye nini?
sasa?
mfano category, baadhi ya category, kuna
Kwa lengo ni kuboresha.
Kama nini?
category ya producer bora wa Singeli. Kaka Eyokeni, wa pili Eyokeni. Ina maana huyu amepita bila kupingwa huyo. Producer mmoja category, angalia nani? Category moja, producer bora wa Singeli yuko huyo huyo mmoja, nyimbo mbili.
Labda kidogo Baba Levo nikupe,
Sasa huyo sikapita bila kupingwa, si mpelekee kabisa.
labda samahani kidogo nani, labda
Lengo tuboreshe kwenye nini sasa?
Tuboreshe wa.
tuzungumze kama wataalamu.
Tuboreshe kwenye nini?
Sio
Yeah,
Yeah.
hapa.
facts.
Mimi unajua sipendi kuzungumza kwa miemko.
Tuongee facts.
Kwenye hiyo ya Singeli kaomba mtu mmoja kwa nyimbo zake mbili. Utaratibu ulikuwa mtu kuomba. Umeelewa vizuri hapa? Yaani sio kupachika. Unajua ni lazima tufike sehemu alizozifanya.
Akachagua nyimbo zake mbili alizozifanya.
Hakuna mwingine. Huyu mwingine sisi tunamtoa wapi?
Kama ambavyo unaweza kuona.
Ili tumweke pale.
Kazi ya academy hapo inakuwa ni ipi sasa?
Ndio maana mara ya kwanza samani.
Umeelewa hapa? Na ndio naona nakwambiaje hata wakati ndio hiyo tunachokuja kusema hiyo.
Yaani artist wawili.
Baba Levo tulia kwanza basi, ngoja amalize.
Naomba kwanza tuone kitu kimoja.
Tunatakiwa tuelewane.
Kuna sehemu mmefumbwa.
Ngoja amalize.
Kuna sehemu mmefumbwa na
Ndio maana tunasemaje?
Ngoja amalize basi.
wafumbwa.
Sio tumefungwa.
Subiri Baba Levo.
Kwa sababu kulifika sehemu, sio hapa, Tuna huko nyuma tulikuwa na Tanzania Music Awards.
Tunatakiwa tuelewane kwa kuboresha. Ndio lengo la interview hii. Ndio.
Kuna experience ambayo tumeziona.
Ndio.
Sio hapa?
Yeah.
Ndio.
Za hiyo watu kuchukua kumpachika hapa kumpachika hapa. Na walifika mahali mwingine anakwenda kwenye press anasema mimi sikushiriki, sikufanya moja mbili tatu.
Sawa.
Ndio.
Umeona hapa?
Ndio.
Sasa hivi tunakwenda kwenye ushirikishwaji.
Yeah.
Ndio.
Umeona hapa? Mimi naamini leo tumetumia mfumo huu, sio hapa?
Yeah. Na ni mfumo wa kidunia.
Na ni mfumo wa kidunia. Leo tumekuja huku, hatuwezi, unajua huwezi ukafika mahala msikwepe lawama.
Muda umeisha.
Lawama zipo, sio hapa? Na kwa kuwa tumeanza, kuna vitu vingi sana vinatokea. Sio hapa? Sisi hata kama baraza tunasema kwamba kuna makosa.
Lilomi. Kuna sehemu mmefumbwa.
Anamaliza mzee.
Sasa tumefungwa.
Anamaliza mzee alafu tutakupa mic yako.
Anamalizia.
Ngoja nimalize kwanza.
Maiki yake hujawasha.
Sasa tufike sehemu, sio hapa?
Ndio.
Mimi naamini tungesema tumchukue mtu mwingine ambaye hajaomba, ingekuwa ni shida. Lazima tukubaliane hilo.
Yes.
Ndivyo binadamu tulivyoumbwa.
The Switch.